Kuna swali ambalo niliulizwa jana hapa. Sasa hili swali ningependa nilijibu insha Allahu taala. Kuna mmoja aliniuliza ndugu yangu hapa, sasa shekhe, hii bismillahir rahmanir rahim tunaiona katika msahafu, imetoka wapi hii bismillahir rahmanir rahim? Alafu wanatuambia laisat ayatan min al-Fatiha, sio aya katika surati al-Fatiha. Tumeelewana? Sasa hii bismillahir rahmanir rahim imeletwa kwa lengo gani? Naomba munisikilize kidogo hapa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, wamesema kana almuslimuna, naomba munisikilize vizuri sasa hapo. Walikuwa Waislamu la ya'lamuna inqidaa surati, hawafahamu kumalizika kwa sura, hata tanzila, mpaka iteremke bismillahir rahmanir rahim. Halo, mwanielewa hapo? Waislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa hawafahamu kwamba hii sura hapa ni mwisho, inayoanza ni sura nyingine mpaka iteremke na Jibrilu alayhi salam asome bismillahir rahmanir rahim. Fa idha nazalat, inapoteremka bismillahir rahmanir rahim, ndo hapa anasema fa idha nazalat bismillahir rahmanir rahim, inapoteremka bismillahir rahmanir rahim, alimu, masahaba wanafahamu anna surata nqadat, hakika ya sura hapo imemalizika. Sasa nini kazi ya bismillahir rahmanir rahim? Kazi yake ni kitenganishi na kitofautishi baina ya sura na sura nyingine. Halo, mmenielewa vizuri? Hiyo bismillahir rahmanir rahim ni kitenganishi na kitofautishi cha kuonyesha ya kwamba hii hapa ni mwisho wa sura na hii sasa ni sura nyingine imeanza. Halo, mmenielewa vizuri? Na ndio maana ukiona bismillahir rahmanir rahim kwenye msahafu au kwenye juzuu imewekwa mwanzo wa sura na mwisho wa sura. Hii inakuonyesha ya kwamba hii haimaanishi ni aya, hii inamaanisha ni kitenganishi baina ya sura na sura nyingine. Maneno haya shekhe ni sahihi, akhrajahu Abu Daud kwa nambari 788. Sheikh Albani ameyasahihisha fi asli sifati sala, kitabu nambari 1 ukurasa ni 316.